Habari za usiku huu mtazamaji wa Clouds TV, natumai hujambo na karibu katika Clouds Habari. Jina langu Mahija Zayumba, lakini baadaye kwa upande wa viwanjani utakuwa na mwenzangu Fatma Likwata. Karibu sana. Tochi yetu hii leo imemulika mambo mengi sana ikiwemo wagombea ubunge wa majimbo mbalimbali ambao leo wameendelea na mikutano ya kampeni kuomba ridhaa kwa wananchi kuwachagua katika uchaguzi mkuu ambao unatarajiwa kufanyika Oktoba 28 mwaka huu. Tuungane na Asia Matona kwa taarifa kamili.
Tuanzie jijini Dar es Salaam ambapo Chama cha Mapinduzi wilaya Kinondoni kupitia kwa mgombea wake wa nafasi ya ubunge wa jimbo hilo Abbas Tarimba leo kimezindua rasmi kampeni zake na kutoa ahadi za kuwaletea maendeleo wana Kinondoni pindi wakipewa dhamana ya kuongoza jimbo hilo. Akizungumza katika mkutano huo, Tarimba amesema akiwa mwana Kinondoni aliyekulia katika jimbo hilo anafahamu shida za wakazi wa jimbo hilo na yupo tayari kuwatumikia pindi atakapochaguliwa kwenye uchaguzi mkuu utakaofanyika Oktoba 28 mwaka huu.
Wakati nikiwa diwani hana nasifu, yalitugusa haya. Hivyo mimi siendi kuwa najifunza, nimeyatenda kwa mafanikio. Tunakwenda kuishauri serikali yetu kama ilivyo katika ilani, maeneo yale ya mabondeni, maeneo ambayo sio rasmi, tunataka yaende kurasimishwa.
Huko Tarime, mgombea ubunge kupitia chama cha NCCR Mageuzi Mary Nyagabona amesema chama hicho kipo tayari kushirikiana na serikali ya chama chochote kitakachoshika dola kwa lengo la kuishawishi katika kuwaletea wananchi maendeleo ikiwemo utatuzi wa kero mbalimbali za maji pamoja na miundombinu ya barabara.
Nitahakikisha nimeshawishi serikali. Mungu akijalia ikawa ni serikali itakayoongozwa na NCCR Mageuzi, nitasema asante Mungu. Lakini la ni serikali ya chama chochote kile, nitakuwa tayari kuishawishi, kushirikiana nayo kwa ajili ya maendeleo ya wananchi wa Tarime.
Na huko kunako jimbo la Kigoma mjini, mgombea ubunge jimbo hilo kupitia chama cha ACT Wazalendo Zitto Zuberi Kabwe ameeleza endapo atakuwa mbunge wa jimbo hilo atafanyia kazi mambo 4 kati ya 11 ambayo tayari yameshafanyiwa kazi, ikiwa ni ahadi yake aliyoitoa wakati wa kampeni zake kipindi anaomba ridhaa ya kuwa mbunge wa jimbo hilo mwaka 2015.
Wengine wananiona mimi ni mbunge wa kimataifa, ndio maana tunapata miradi tunayoitaka. Na mimi ninawaomba hii miaka 5 mniachie nimalize ndoto yangu ya Kigoma. Baada ya miaka 5 mtaamua mnataka kumpa nani.
Chama cha Mapinduzi CCM visiwani Zanzibar leo hii kimezindua kampeni za chama hicho ambapo mgombea urais kupitia CCM Dr. Hussein Ali Mwinyi ametangaza ilani ya chama hicho kwa wananchi ikiwemo kuhakikisha wanatoa ubaguzi wa Unguja na Pemba. Na mgombea urais kwa tiketi ya chama cha wananchi CUF Profesa Ibrahim Haruna Lipumba leo alikuwa mkoani Morogoro kunadi sera za chama hicho. Tupate mkusanyiko wa taarifa hizi kutoka kwake Ntibashima Edward.
Huko visiwani Zanzibar, mgombea urais wa SMZ kupitia CCM Dr. Hussein Ali Mwinyi akizungumza wakati wa ufunguzi wa kampeni za chama hicho amesema endapo atachaguliwa atahakikisha amani inaendelea kutawala visiwani humo pamoja na kuondoa ubaguzi wa Unguja na Pemba ili kuweka mshikamano visiwani humo.
Lazima tuhakikishe kwamba tuna amani ili haya yote tunayoyazungumza yawezekane. Tutaendelea kudumisha amani kwa nguvu zote. Ndugu zangu, vile vile lazima tuwe na umoja na mshikamano.
Msije mkafanya makosa ya kujaribu uongozi kumpa mtu ambaye hana uwezo, kumpa mtu ambaye ana tamaa yake mwenyewe binafsi. Tumchagueni Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi.
Na huko mkoani Morogoro, mgombea urais kwa tiketi ya chama cha wananchi CUF Profesa Ibrahim Haruna Lipumba leo amefanya mkutano wa kampeni ambapo amewaahidi wakazi wa mkoa huo kuwa pindi atakapochaguliwa wategemee mabadiliko katika serikali atakayoongoza.
Ukiwa na taratibu nzuri, kodi za nafuu, Ya kufanya biashara, mazingira mazuri ya uwekezaji. Watu wengi watawekeza, viwanda vitafanya kazi, na wewe pamoja na kwamba unakusanya sehemu kidogo tu ya mapato yao kuwa kodi, kwa kuwa unakusanya kwa watu wengi, utakusanya kodi nyingi zaidi.
Pigie kura mgombea wetu wa urais ili aweze kuwa rais, ili aweze kusimamia mambo ya wanawake. Kupitia nafasi hii, mgombea wa urais amempendekeza mgombea mwenza mwanamke ili aweze kusimamia mambo ya wanawake. Hii ni kutokana na wanawake tumekuwa kama watoto yatima, hatuna baba wala mama.
Mikutano ya kampeni inaendelea kote nchini kwa wagombea wa nafasi ya urais, ubunge na madiwani kuchuana kunadi sera za vyama vyao.
Wakazi wa jiji la Dar es Salaam wanatarajia kuaga mwili wa aliyekuwa mwanasheria mkuu wa kwanza wa Tanzania, Jaji mstaafu Mark Bomani, aliyefariki dunia usiku wa kuamkia Septemba 11, 2020 katika hospitali ya Taifa Muhimbili. Aziz Kindamba amefika nyumbani kwa marehemu na kuandaa taarifa hii.
Hali ya simanzi imetawala katika eneo la makazi ya aliyekuwa mwanasheria mkuu wa kwanza wa Tanzania Mark Bomani aliyefariki dunia usiku wa kuamkia Septemba 11 baada ya kuugua kwa muda mrefu. Clouds TV imezungumza na mtoto wa kwanza wa marehemu Bomani ambaye ameelezea tatizo lililopelekea umauti kumkuta mpendwa wao.
Mzee alikuwa amepata tatizo la kansa ambaye amemsumbua kwa kama mwaka mmoja hivi. Yeah, so ilikuwa battle kubwa sana kwake, lakini kwa sasa hivi hayupo, tunamkumbuka vizuri na tutegemea kwamba kwenye hii send off tutamwaga kwa ile heshima ambayo yani anatakiwa apate.
Jaji mstaafu Damian Lubuva amefanya kazi kwa kipindi kirefu na marehemu Bomani. Mara baada ya kufika kuhani msiba, akapata nafasi ya kumwelezea marehemu na namna alivyoguswa na kifo chake.
Bwana Bomani alikuwa ni mtu ambaye alikuwa wa usaidizi, msaidizi, nani anawasaidia watu wengi kisheria na kadhalika. Kwa hiyo kwa upande wangu namkumbuka sana, amefanya mabadiliko mengi, alijua matatizo ya wale wanaoanza upya kazi na nini. Na hata baadaye mimi nimekuwa waziri, nimekuwa katika nafasi mbalimbali. Yeye amekuwa sasa katika nje ya ofisi, lakini akiwa kwenye sheria.
Na kisha jaji mstaafu Damian Lubuva akatoa rai kwa vijana wanaosomea masuala ya sheria na wanasheria wachanga juu ya masuala mengi wanayopaswa kujifunza kutoka kwa marehemu Bomani.
Kuna mengi ya kujifunza, hasa wanasheria wanaoanza sasa hivi, kwamba yeye ameweka msingi imara kimaadili, ambalo ndio jambo linalojitokeza sana kwa wale watu wapya. Kwa hivi kwa wanasheria wapya au wanaoanza sasa hivi, kuna mengi ya kujifunza kutoka kwa mzee Bomani marehemu sasa hivi.
Kwa mujibu wa ratiba, mwili wa marehemu Mark Bomani unatarajiwa kuagwa siku ya Jumatatu nyumbani kwake kabla ya taratibu zingine za mazishi kufanyika. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe.
Amen. Ikiwa ni mwezi wa maadhimisho ya magonjwa yatokanayo na udhaifu wa misuli au rare disease, leo hii imeendeshwa kampeni ya Asante Daktari kupitia taasisi ya Malcolm kwa ajili ya kuchangia damu. Huyu hapa Asia Matona anakuja na taarifa zaidi.
Na kwa kuthamini kazi yao tukaona shukurani zetu kubwa tuchangie kiwango cha damu kadhaa ili kiendelee kusaidia au kurahisisha uwezeshaji wao wa kazi kwa wagonjwa wengine.
Ni mara kadhaa ambao tumeweza kupata nafasi kama bahati katika kushiriki tukio hili kubwa ambalo kwa ajili ya kuwasaidia watu wengine ambao wana uhitaji wa damu, lakini pia imekuwa ni kama wito kwa wadau wengine ambao wangeweza kushiriki kuweza kusapoti au kuwa sehemu ya mchakato wa kuweza kuwasapoti watu ambao wanafanya mambo ya msingi katika jamii.
Masoud Kipanya ambaye ni baba wa Malcolm pamoja na Sharifa ambaye pia ana mtoto mwenye maradhi adimu wanaeleza changamoto zinazowakabili katika malezi ya watoto hao na mafanikio.
Changamoto maana yake ni kwamba gharama za kuwatunza watoto namna hii ni kubwa sana. Hivi ninavyozungumza mimi Malcolm hana bima, kwa sababu bima alikuwa anaitumia ilikwisha. Na ilikuwa sasa hivi na kila nikijaribu kutaka kupata bima nyingine inakuwa ngumu kupata. Maana kampuni za bima watoto wa namna hii zinawakataa.
Kama Ali tayari ameshasajiliwa shule, amekuwa mtoto wa kwanza kwa Tanzania serikali kumtambua na analetewa mwalimu nyumbani. Tusipoongea watoto wetu hawatajulikana. Kwa hiyo nawahamasisha wazazi wengine wawatoe watoto wao ili wapate elimu yao.
Awadhi Mohamed ni miongoni mwa marafiki wa Malcolm ambao wamejitokeza katika zoezi hilo.
Lakini Malcolm na familia yake wamekuwa ni watu tofauti sana. Hilo tatizo wamelichukua na wamelifanya limekuwa chanya kwao na kuweza kuhamasisha jamii ili kuweza kusaidia watoto wenye hali kama hiyo, lakini pia kufanya vitu vingine ambavyo vinaweza kusaidia jamii kama hili ambalo tunalifanya leo la kuchangia damu.
Kama mwanamke atashindwa kujifungua salama na kujikuta amemwaga damu nyingi na akakosa damu ya kumwekea, inamaanisha anaweza akapotea yeye pamoja na mwanaye. Kwa Malcolm aliona hilo, akaona kwa nini watu wapotee na Watanzania wako wengi.
Malcolm ni nani na tatizo la rare disease likoje? Usikose kwenye makala ya Shabaha. Hivi sasa tochi inamulika kimataifa. Takriban watu 50 wanadaiwa kufariki dunia baada ya kuangukiwa na kifusi cha udongo katika mgodi wa dhahabu karibu na eneo la Kamituga mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Shirika moja lisilo la kiserikali katika eneo hilo limesema. Jacqueline Kombe anasimulia zaidi.
Wachimbaji kadhaa walikuwa katika kisima ambacho kilifunikwa na udongo na hakuna mtu aliyeweza kuokolewa. Kwa mujibu wa kiongozi wa shirika moja la wanawake, amesema inadaiwa kwamba vijana 50 ndio walikuwa katika shimo hilo la mgodi. Mkasa kama huo hutokea mara nyingi katika nchi mbalimbali duniani na watu wamekuwa wakipoteza maisha kutokana na hali hiyo. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni nchi tajiri kwa dhahabu, almasi na coltan, lakini migodi mingi inadhibitiwa na makundi yenye silaha. Watu wa DRC ni miongoni mwa watu masikini zaidi barani Afrika, ingawa nchi hiyo ni tajiri kwa rasilimali. Mashariki mwa DRC kumekuwa na migogoro kwa karibu miaka 24 sasa, huku wote jeshi na makundi ya waasi yakituhumiwa kutumia mapigano kama kisingizio wakati vikichota utajiri wa madini katika eneo hilo. Wachambuzi wanasema soko la kimataifa kwa madini ya coltan ni mojawapo ya vyanzo vya mgogoro na kuwepo kwa wanamgambo nchini humo.
Mwewe akiwa angani, jicho lake linaona vitu vingi sasa. Vitu vingi mno mwewe jicho lake linaona. Hebu tuangalie ameona kitu gani.
He, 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 he. Jamani, wakuu kutoka TAMISEMI, wizara inayosimamia shule zote nchini, Mwewe anawaambia hebu njooni huku Buchosa muyaone ya kuyaona. Jamani, njoeni huku muone namna wananchi wasiopenda maendeleo na wenye husuda walivyobomoa madarasa yenu na kusababisha kero kwa watoto. Jamani, wakazi wa Buchosa, Mwewe ana swali moja kwenu. Hivi ni kweli watu waliobomoa haya madarasa hamuwajui? Kweli kabisa hamuwafahamu kabisa? Haiwezekani. Mwewe hataki kuamini hilo kuwa hawa watu waliotekeleza uovu huu hawafahamiki. Sio kweli hata kidogo. Ila sawa, kwa kuwa mmeamua kuficha maradhi, basi madhara yake mutayaona tu. Hivi kweli mtu mwenye ufahamu timamu anaweza kufanya hivi kweli? Ni hasira za aina gani watu hawa zimewashika hadi waje kubomoa madarasa haya? Yamewakosia nini? Jamani, hebu ona hali ilivyokuwa hapa. Mumeona eh? Masikini ya Mungu. Hebu tusikitike kidogo jamani. Kutoka hapa Buchosa, shule ya msingi Bukumbukiso, Mwewe kazi yake ni kuonesha tu, mengine anaachia wananchi wa Buchosa na wataalam. Kisha anaruka zake kwa hasira huyo, huku akijisemea moyoni, kweli wahuni sio watu wazuri.
Baada ya jicho hilo la mwewe kutoka Buchosa, tupate mapumziko kidogo, na nitakaporejea itakuwa ni wakati wa makala ya Shabaha.